Shalom mtu wa Mungu, karibu tena kwenye The God First Jumapili ambayo ina utukufu ndani ya Mungu. Leo tunaendelea pale tulipoishia. The God First tuliandaa kipindi ambacho tulikuletea mada ya Roho Mtakatifu, na wiki hii tunaendelea kwenye kazi ya Roho Mtakatifu. Tuliishia kazi mbili tu. Leo mtumishi Elly atakuja kuendelea kazi ya Roho Mtakatifu tatu na kadha wa kadha. Basi nikusihi kwamba endelea kutufuatilia. Wiki hii tutakujia na kazi chache na wiki inayokuja tutaendelea tutakapoishia. Naamini ukitufuatilia basi Mungu atakwenda kufungua nafsi yako na roho yako kutuelewa zaidi. Kile ambacho tunakupatia basi kikawe na utukufu. Endelea kutufuatilia hapa hapa Mchucha TV. Mimi ni Erasto Mchucha.
Shalom, shalom watu wa Mungu. Ni Jumapili nyingine nzuri ambayo Mungu ametupa kibali tena kukutana hapa The God First katika channel yetu nzuri ya Mchucha TV, na kama tulivyokwisha kufundishana wiki zilizopita, tunazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu, tunazungumza kwa habari ya Holy Spirit. So wiki iliyopita niliwafundisha kazi za Roho Mtakatifu na nilijaribu kuwagusia kazi mbili tu, na wiki iliyopita nikasema kwamba kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kuwahakikishia wenye dhambi hukumu, lakini pia nikaja nikakwambia kwamba kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kufundisha kweli yote ya Mungu. Nadhani mwanzoni kabisa mwa somo hili tulizungumza na tukajua Roho Mtakatifu ni nani na kazi zake ndio hizi tunaendelea kuzitaja, lakini leo pia nitakufundisha kazi mbili tena za huyu Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye ni Mungu katika nafsi ya utendaji wake wa kazi. Na leo kwa neema ya Mungu kubwa kabisa ambayo ametupa Jumapili ya leo, nitakufundisha kazi ya tatu ya Roho Mtakatifu, ambayo kazi ya tatu kutokana na mimi nilivyojifunza, kazi ya Roho Mtakatifu ya tatu ni kutakasa. Yaani kazi ya tatu ya Roho Mtakatifu kwetu ni kututakasa au kutuondolea hatima ya dhambi. Na hii nimeitoa katika kitabu cha Wakorintho 6 na mstari wa 11 ambapo Biblia inasema, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Hapa tunaiona kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kututakasa au kutuondolea dhambi. Paulo anasema katika kitabu hiki cha Wakorintho 6 na mstari wa 11, utasoma vizuri pale, utaangalia. Anasema na baadhi yetu sisi, nikiwemo hata mimi na wewe unayetutazama, tulikuwa sio watu wa kupendwa tena kutokana na ule wingi wa dhambi tulizokuwa nazo, kutokana na ile hali ya uchafu ambayo shetani alituaibisha nayo, lakini Roho Mtakatifu alipokuja kwetu akatutakasa, akatupa kuheshimika tena, akishirikiana na Kristo Yesu ambaye kazi yake alifanya pale Kalvari. Lakini pia ninapenda kukushirikisha katika kitabu kingine cha Petro wa kwanza mstari wa kwanza sura ya kwanza na mstari wake wa pili, Biblia inasema kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani ziongezwe kwenu. Petro anaendelea kuzungumza kukazia kwa habari ya kutakaswa na Roho Mtakatifu. Lakini pointi ya pili nikasema Roho Mtakatifu anatuongoza. Roho Mtakatifu anatuongoza kwa namna gani? Nikasoma katika kitabu cha Warumi 8 na mstari wake wa 14, nao Biblia inasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Warumi hiki kilichoandikwa na mtumishi wa Mungu Paulo, tena unaangalia vitu ambavyo Roho Mtakatifu pia ni kazi zake, anatusaidia. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kututia moyo na kutuongoza. Kama ambavyo nimekwisha kukwambia, kazi zake ni nyingi sana. Tunaendelea kujifunza hizi kazi chache, na leo nimekupa kazi hizi mbili, kututakasa. Sasa nikutie moyo wewe ndugu yangu unayetufuatilia, kama hujajazwa na huyu Roho Mtakatifu, endelea kumtafuta, kwa maana yeye ni zaidi ya chujio la dhambi, yeye ni zaidi ya kututakasa sisi, kwa sababu Mungu alimwachilia kwetu ili atutakase. Lakini nikasema kwamba yeye kazi yake pia anatuongoza, anatuongoza kwenye mambo yote ambayo tunayafanya. Ndiyo maana Yesu kabla hajapaa kwenda mbinguni aliwaambia wanafunzi wake, nami ninakwenda kwa Baba, lakini nitamwomba Baba awaletee msaidizi. Kazi pia ya msaidizi ni kutuongoza. Roho Mtakatifu kwetu ni kama kiongozi, anatusaidia mambo yetu ya mwilini na mambo yetu ya rohoni.
Naamini umepata ujumbe mzuri kutoka kwa Minister Elly ambaye ni mtumishi wa Mungu anayetufafanulia vizuri Roho Mtakatifu na kazi hizi ambazo ameelezea hapa kwa uchache tu. Wiki ijayo tutakuwa na mwendelezo wa kazi za Roho Mtakatifu. Nikusihi endelea kutufuatilia Mchucha TV kupitia YouTube channel yetu. Karibu, hii ni Mchucha TV na mimi ni Erasto Mchucha.